Serikali imeendelea kufanya juhudi za kuimarisha na kuweka mikakati bora ya kukuza shughuli za ukuzaji viumbe hai kupitia vizimba vya ufugaji wa samaki, ambapo njia hii imelenga kuboresha zaidi uzalishaji wa samaki na kukuza shughuli za uchumi kwa wananchi na kufungua fursa za uchumi. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi mkoani Dodoma katika mkutano wa kujadili namna gani ya kuimarisha tasnia ya ukuzaji viumbe maji kwa njia ya vizimba na mashirikiano baina ya wizara na shirika la uhifadhi wa mazingira, mkurugenzi wa ukuzaji viumbe maji Dr. Nazael Mandala amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha inaimarisha na kuendeleza ufugaji samaki kwa njia ya vizimba katika maeneo yote yanayofaa kiufugaji.
Mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nyakati mbalimbali amekuwa akitoa maelekezo ya kuhakikisha kuwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi inahamasisha na kuendeleza ufugaji samaki kwa vizimba katika maeneo yote ambayo yanafaa kwa ufugaji huo. Na hapa nchini kwetu Ziwa Tanganyika ni moja ya maeneo hayo ambayo kuna fursa ya ufugaji samaki kwa vizimba. Kwa hiyo katika utekelezaji wa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, basi leo hii wadau wa ufugaji samaki kwa vizimba katika Ziwa Tanganyika wamekutana hapa Dodoma, na wadau hao ni wa ndani ya nchi, lakini vile vile na wadau wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na shirika la uhifadhi wa mazingira la The Nature Conservancy ambao wamekuwa wakifanya shughuli za uhifadhi kwa muda mrefu katika Ziwa Tanganyika. Lakini vile vile tuna mamlaka ya Ziwa Tanganyika ambao ni shirika la kikanda, Lake Tanganyika Authority, nao ni wadau wakubwa katika shughuli za uvuvi na ukuzaji viumbe maji, lakini na wadau wengine wa kiserikali na sekta binafsi. Nia na madhumuni ni kujadili kwa namna gani tutawezesha ufugaji samaki kwa vizimba kwa jamii zinazozunguka ziwa hilo. Tukubaliane kwa mikakati kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezeshaji, lakini vile vile tunakuwa na ulinzi wa mazingira kuhakikisha kwamba ufugaji samaki unafanyika kwa namna ambayo inaleta uchumi, lakini inatunza mazingira na kuhakikisha kwamba faida zake zinakwenda katika jamii ambazo zinazunguka Ziwa Tanganyika. Na tayari serikali imekuwa ikifanya juhudi hizo na kuna vizimba ambavyo vimeshapelekwa katika Ziwa Tanganyika, na jana Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Ashatu Kijaji alikuwa akifanya ziara ya kutembelea vizimba 17 ambavyo vipo katika eneo la Katabe pale katika mkoa wa Kigoma, ambako tayari wafugaji wameshaanza kufuga, wananchi wa kawaida, na samaki wanaendelea kukua vizuri. Na hili linatia moyo kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya hivyo katika Ziwa Tanganyika, kuwa na miradi ya jamii ya kufuga samaki. Kwa hiyo mkutano huu ni kuhakikisha kwamba sasa hizo juhudi za serikali zinakwenda kusambaa na wadau mbalimbali wanazifahamu na kuona ni namna gani wanaweza wakaziwekea nguvu ili kusudi tuende maeneo mengine. Na tunaendelea kutafuta fedha na tunatoa rai kwa wadau wengine kuona ni namna gani tunaweza tukasaidia nao kuhakikisha kwamba katika mkoa wa Kigoma, Katavi na mkoa wa Rukwa wananchi wanaingia katika kufanya shughuli za ufugaji samaki kwa vizimba ili waweze kunufaika, na hii ni fursa katika uchumi wa bluu. Ufugaji samaki kwa vizimba ni moja ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba hata pale ziwa linapopumzishwa, zoezi ambalo tulilifanya mwaka jana na likawa na manufaa makubwa sana ya kuongeza upatikanaji wa samaki, kwa katika kipindi hicho basi wananchi waendelee kufanya shughuli za ufugaji samaki kwa vizimba. Kwa hiyo waendelee kujipatia kipato na kuzalisha samaki kwa njia nyingine ya mbadala wakati ziwa likiwa linapumzika. Kwa hiyo ni moja ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba upumzishaji wa ziwa hauwi na athari za kijamii wala kiuchumi kwa wananchi ambao wanazunguka ziwa Tanganyika. Mwitikio ni mkubwa sana kwenye kwanza katika swala la kupumzisha ziwa, baada ya faida kuonekana, wananchi wamelikubali hilo zoezi, na tunatarajia kwamba katika mwaka huu itakapofika wakati basi Ziwa litapumzika, na wakati huo shughuli za ufugaji wa samaki kwa vizimba zitakuwa zikiendelea.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.